iFood Fitness.
This guy put up a great performance. You guys saw it. That guy did nothing. From round 1 to 8, he did nothing. All he did was run. The two knockdowns, those are not knockdowns. He tripped. You understand? Throughout the whole, and even if the knockdowns were supposed to make him win, he didn't win any other rounds apart from the two knockdowns. You understand? So literally the only rounds he got was the rounds where he scored the knockdowns. The other 6 rounds, we did everything. Look at his face. Look at how he looks. You understand? We demand a draw, or we are going to make an appeal. That is all we want. He's not a boxer, man. There's no talent there. There's no skill. All he did was run. This is skill. And we showed it. He showed talent. He showed everything. He did everything. He dominated the whole fight. And the knockdowns that he got, those are not knockdowns. At least give us a draw. Make it fair. Make it. At the end of the day, if you guys are feeding that guy, he's not going to make it outside there. If that's how you guys plan to feed him. Give him the reality of what's happening. Give him the training he really needs. Because that guy really needs training. You understand? Yeah. We want a draw. And then we can talk about the rematch. It's either you give us a win or a draw. We make an fact is we are going to make an appeal. That's a fact. We are going to make an appeal. Now it's your decision. It's up to you guys to decide if you guys are going to give us at least a draw or we go for an appeal. You understand? The rematch, we don't have a problem. You understand? We can get that guy in Namibia. We also host our own fights. We have promoters. You understand? So either you give us a draw or we go ahead with the appeal. It's horrible. It's horrible. Especially the ref. He did a horrible, horrible job. And that's not even the first time I saw what he did in the other fights. You guys are spoon-feeding these guys. That is not training or grooming boxers. You're spoon-feeding them. They won't survive on the outside world. That guy won't even survive if he comes to Namibia. He won't survive. You understand? So we demand a draw at least. If you guys can't give us our fair win, give us a draw, and then we can talk about the rematch. For now, we don't care about the rematch. We want the draw. We're disappointed, guys. This is what they did to us. They robbed us. He dominated the whole fight, and they robbed us. You understand?
Did you watch the fight?
But we don't have a problem with the rematch. We can come back anytime. So we are going to talk to your official. We are going to talk to your officials. You understand? We are going to talk to your organizer. He must look into the decision and give us a decision today before we leave.
Na huyu tu peke yake kabahatika kumaliza raundi, ila wapinzani wengi sana hawamalizi raundi. Na kitu kingine ambacho nataka mzungu, kwa sababu sijawahi kupiga ngozi nyeupe, nataka nimpige ngozi nyeupe alale, Watanzania wajue kama mimi na uwezo wa kupiga kila rangi. Watanzania na nje ya Tanzania, nawaambia kitu cha kuambia rasmi, Cadabla nimerudi. Cadabla moto wa Jahannam. Kila unavyozidi watu kudumbukiwa na uzidi kupamba moto kama na mnavyoona. Sina show mbovu, sijaharibu. Fight yangu ya kwanza mpaka ya tano zote nimescore. Naomba Watanzania mnipe support zaidi ya hii mlionipa leo. Na chengine pia naomba sana Watanzania mnikubali, mjue kuna moto wa Jahannam unakuja zaidi ya wao. Na nawaahidi nitafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Naomba mniunge mkono bega kwa bega. Tanzania juu, Dar es Salaam juu, Kinondoni juu. Ya. Na pia nawashukuru sana management yangu Mafia Boxing, na pia ambao wamenisimamia lazima ukae, ikiongozwa na Master Siba pamoja na Chichi Mawe, Francis Miausho. Hao ni watu ambao wamenishika bega kwa bega, wana Kinondoni wenzangu, na wanaamini kuwa nitafanya kama walivyofanya hao. Shout sana kwa wanangu wa Kagera, wanangu wa West Side, wanangu wa Morocco, Kinondoni Morocco, wanangu wa Mbezi, wanangu wa TA Tanga. Shout sana wanangu wa Kinondoni Brazil. Oh, tuko pamoja wanangu, bega kwa bega. Lazima ukae.
Kazi ya leo Mungu amesaidia, tumekuwa kwa sababu kutokana na training tulioifanya tulitegemea kwamba huyu mtu tutampiga kivyovyote vile, kama sio KO kipoint. Kutokana na amekaa muda mrefu, performance ya leo inaonekana ni nzuri zaidi, lakini kutokana alikaa muda mrefu at least ndio maana akaonekana kidogo kama ameyumba yumba, lakini anakuja yuko fresh. Technique and tactics. Mpinzani yuko vizuri lakini amezidiwa ki technique. Ushindi uliopatikana ulikuwa ni halali kwa sababu amehesabiwa mara mbili, amekaa katika raundi mbili tofauti. Mimi nawashukuru walioandaa mpambano huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yani kwa wote kwa ujumla tunawaombea Mungu wawe na afya njema na wazidi kufanya vitu zaidi ya hivi.
Ushindi wa leo uko fresh na zawadi ya Mafia Boxing pamoja na mama yangu mzazi. Kwa sababu mama yangu mzazi kipindi nimekaa benchi amenisihi sana niendelee kufanya mazoezi kwa sababu ananiamini mwanae anaweza kufanya kitu chochote. Na chingine Mafia Boxing pia imeniamini kwa sababu imenirudisha tena ulingoni na nimeonesha. Mpinzani ka knock down mara mbili na mimi niko fresh na nimemaliza naye, lakini kwa tabu sana, kwake yeye kapata sana sababu. Naombea dua na chingine pia niko pamoja na master wangu Siba, yeye ndo kafanya kazi nzito sana kwa sababu ya kuniandaa. Na chingine sana sio sahau sana, shukrani kwa dhati wazazi wangu wapendwa Mafia Boxing.
Kiongozwa na meneja wangu Ali Zayumba pamoja na wadhamini wangu mabraza zangu Abbas Kani pamoja na Waziri pamoja na Atibu Mawe, wao ndo wananipa hope kila siku, mdogo wetu hatuja kuacha, tuko pamoja na wewe. Nawashukuru sana, Mungu awajalie afya njema, waishi miaka 100.
Kazi endelee.
Ya. Na shout sana. Nimeonesha. Kikubwa nimekaa sana nje ya ulingo muda mrefu sana. Na ndio maana nimefanya kitu tofauti na walivyozoea. Cha kwanza kuwa ila nimewapa moyo. Knockdown ya kwanza, ya pili, mpinzani Mafia Boxing kila siku ninavyozidi kufanya vizuri wanazidi kuniletea mabondia wakali zaidi. Nimezoea wale na walaza kuwa ni wakali, lakini huu ni mkali zaidi. So unajua, na naamini nitalitoa mkali zaidi na watalala. Kazi kazi. Mimi mwenyewe ndani ya Tanzania natamani sana kucheza na mabondia kwa sababu ndani ya Tanzania ni mabondia wazuri, lakini mabondia nataka kucheza nao kwa sababu mimi namba 1, wa kwanza, wa pili, mwisho wa tatu. Mwenye uwezo, mwenye link kama ya kwangu, mwenye uwezo kama wa kwangu, mimi namtaka muda wote. Na kama yupo ajitokeze kwa sababu Tanzania nimeonesha. Tanzania mimi namba 1, namba 1, namba 2 yote nishawapiga. Kwa hiyo natamani mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama yupo ambaye anataka kuni challenge, yupo ambaye amejiandaa namba 1, namba 2, mwenye hadhi za kwangu na fight naye. Yeah.
Of course, fight the best to be the best.
Yeah. Yeah, yupo sawa. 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 Kazi kazi. Yeah. My brother, my brother.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.